Masihi muahidiwa.
Huyu ndiye Muisani mfano wa Isa, anavuma kama mbiu duniani, kaleta hukumu ya Mungu hasa, kapewa uongozi duniani. Ghulam Ahmad ni mtumishi wa Muhammad Muisani, si Mungu ila mwonyeshaji wa Rahmani.
Ndiye alo ahidiwa, Mola ajua kwa nini.
Hazrat Musleh Maud radhiyallahu anhu ek
Hadhrat Muslih Maud radhiallahu anhu, mwana wa Masihi aliyeahidiwa, anasimulia: masahaba wa Kapurthala walimuomba Saidina Ahmad alayhi salam kwamba atembelee Kapurthala. Hadhrat Aqdas alayhi salam alipoona hamu yao, akaahidi kwamba atawatembelea atakapopata nafasi. Siku moja Hadhrat Munshi Arore Sahib radhiallahu anhu alikuwa dukani kwake, akaja adui mkubwa wa jumuiya kumwambia kuwa kiongozi wako Mirza Sahibu amekuja hapa mjini Kapurthala kutoka Kadian na yuko stendi. Hadhrat Munshi Arore Sahibu aliposikia habari hii akakimbia huku akisahau kofia yake kwa jazba. Hadhrat Munshi Arore Sahib hakuamini masikio yake, akamwambia mtu yule kwamba nashindwa kuamini maneno yako, maana wewe ni mpinzani wetu na umezoea kutudhihaki mara kwa mara. Mtu yule alisisitiza kwamba habari hii ni kweli. Hadhrat Munshi Arore Sahib akashangaa kwamba inawezekanaje Hadhrat Aqdas atutembelee bila taarifa, maana kwa kawaida hutuarifu kabla ya ujio wake. Hali kadhalika ni mtu mwenye shughuli nyingi mno. Mtu yule akasema huenda alikosa tu nafasi ya kutuma taarifa, lakini nimemwona ni yeye. Hadhrat Munshi Arore Sahib alikwenda hima hima kule station na kukuta kuwa ni kweli Saidina Ahmad alayhi salam amewasili. Alifurahi kupindukia, maana hakutarajia ujio huo mtukufu kwa ghafla vile. Hii inadhihirisha jinsi masahaba wa Masihi aliyeahidiwa alayhi salam walivyokuwa na shauku kubwa ya kukutana na kiongozi wao.
Ni Kadiani ndiye alo ahidiwa.